السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فأهل السنة والجماعة السلفيون يعلمون أن الأخوة الإسلامية نعمة ربانية وعطية إلهية. أهل السنة والجماعة السلفيون wanaelewa ya kwamba udugu katika iman ni neema ya Mola Subhana na ni kipawa cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni wajibu na alaina, wajibu juu yetu kukitunza kipawa hiki, kukijali, kukithamini. Yaqulu Rabbuna jalla fi ulah وعظم في عالي سماه: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Anasema Rabbuna Subhana, kumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zipo juu yenu pale mlipokuwa nyinyi ni maadui, yeye Subhana akaoanisha baina ya mioyo yenu, mkapambaukiwa baada ya neema yake ya Uislamu, mkawa nyinyi ni ndugu, na mlikuwa katika ukingo wa shimo la moto wa Jahannam. Yeye Subhanahu wa Ta'ala akakuokoeni kutokamana na mazingira hayo. Kisha akasema Subhana kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wa in yuridu an yakhda'uk fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa alafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma alafta bayna qulubihim Walakin Allah alafa bainahum innahu aziz hakim. Anamwambia Rasulul Akram alayhi salatu wassalam, wa in yuridu an yakhda'uk, na kama watataka hawa kukufanyia wewe Muhammad hada, fa inna hasbaka Allah, elewa Muhammad ya kwamba akutoshaye wewe ni Allah. Allahu kafik, Allahu nasiruk, huwa alladhi ayyadaka binasrihi, na yeye Allah subhana ndiye ambaye amekutia nguvu wewe Muhammad kwa nusra samawiya itokayo kwake subhana, wa bil mu'minin, na amekutia nguvu Muhammad kwa hawa waumini almuhajirin wal ansar. Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi, ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin wa alafa baina qulubihim. Yeye Allah subhana ndiye ambaye ameoanisha baina ya mioyo yao, mioyo ya al-Aus wal Khazraj ambao hawakuwa wakikaa pamoja. Allah subhana kwa neema zake akawakutanisha. Anamwambia Rasul, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim, law ungelitoa vyote vya ardhi hii Muhammad kwa lengo la uweze kuyafanya haya, usingeliweza kuoanisha baina ya mioyo yao. Walakin Allah alafa bainahum, lakini yeye Allah ndiye ambaye ameoanisha mioyo yao. Innahu aziz, hakika yeye subhana aziz, ana izza, aziz, ana nguvu fi mulke, hakim fi amrihi wa tadbirihi. Ayuha nasu ibadallah, hii ni neema ya Allah ya al-ukhuwa al-imaniya, al-ukhuwa al-islamiyya. Wa muqtada hadhihi al-ukhuwa an tuhibba li jami'i al-muslimin al-khayra wa an takraha lahum ash-sharra wal-wuqu'a fihi. Muqtada wa neema hii ya udugu huu wa Kiislamu, wanasema ahlul ilm, an tuhibba li jami'i almuslimin alkhaira, ni wewe Muislam yatakikana uwapendelee Waislamu wote khairi. Muktadha wa ukhuwa huu al-ukhuwa al-islamiyya al-imaniyya as-sunniyya as-salafiyya, an tuhibba li jami'i al-muslimin al-khaira wa an takraha lahum ash-sharr wal-wuqu' fihi. Naam, uwapendelee Waislamu kheri, uwapendelee Waislamu wenzako kheri, lakini kadhalik uchukie kwao mabaya, yasiwapate, yasiwafike, usishangilie juu ya kufeli kwao. Naam, na huu ni msingi wa alwala walbara, wa an takraha lahum ash-shar, uchukie kwao shari, walwuqua fih, na wao kuingia kwenye shari hizo. Hilo jambo likuchukize. Ikiwa wewe unafurahi mabaya ya ndugu yako Muslim, una matatizo katika ule udugu wako wa kiimani. Ikiwa wewe hupendi kheri ya ndugu yako Muslim, una matatizo katika upande wa al-ukhuwa al-imaniya. Udugu huu wa kiimani, muktadha wake uwapendelee Waislamu kheri na uchukie mabaya kwa wao na kuyaingia mabaya hayo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema la uhibbu an yuntasara min ahadin bisababi kadhibihi alayya au dhulmihi wa udwanihi, fa inni qad ahlaltu kulla muslimin wa ana uhibbu al-khayra likulli al-muslimin, uhibbu al-khayra likulli al-muslimin wa uridu Likulli mu'minin min alkhairi ma uhibbuhu linafsi. Intaha kalamu rahimahullahu ta'ala bihurufihi min majmu' alfatawa. Anasema rahimahullah, la uhibbu an yuntasara min muslimin bisababi kadhibihi alayya au dhulmihi wa udwanihi. Anasema hadha al-imam al-azim, anasema sipendi mimi achukuliwe kisasi muislamu yeyote eti kwa sababu amenisingizia mimi ya uongo, au kwa sababu amenidhulumu mimi, au kwa sababu amenifanyia mimi uadui. Sipendi achukuliwe kisasi muislamu yeyote bisababi kadhibihi alayya au dhulmihi wa udwani. Fa inni qad ahlaltu kulla muslimin, kwani hakika mimi nimemjalia kila muislamu yupo kwenye hili, kila muislamu nimemtakasa. Kama yuko aliyenifanyia mabaya nimemfutia hilo hapa duniani. Fa inni qad ahlaltu kulla muslim wa ana uhibbu alkhaira likulli almuslimin, mimi nawapendelea khairi waislamu wote. Ibn Taymiyyah al-Harrani, Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani, thumma ad-Dimashqi, imamuna qudwatuna rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema hadha al-imam al-azim, haya maneno matukufu, anasema mimi nampendelea kila mu'min apate kheri, kheri ambayo mimi mwenyewe Ibn Taymiyyah naipenda kwenye nafsi yangu. Kalamun adhim, hujulisha juu ya neema hii ya al-ukhuwa, na kwamba tutatakikana tuondoe mifundo katika dhamira zetu na mioyo yetu, tubadilike kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye uzuri. Ayuha nasu ibadallah, walistihana bihadhihi al-ukhuwa la tajuz, kufanyia istihana, unyonge, naam, kuporomosha hadhi huu udugu huu ni jambo ambalo halifai, halifai. Fatasir urdatan litakhasumi wattahajuri wattaqatuli wattadaburi wattafsiq والتبديع بل والتكفير نتيجة التهور والتعجل والاندفاع. Naam, haifai huu udugu wetu tukaujalia kuwa ni urdha litakhasum, ni onesho ambalo hupelekea watu kuhasimiana. Wanasema ulama hilo halifai. Watahajuri, na kuhamana, huyu amemuhama yule, huyu amemuhama huyu. Hadha gharib wa hadha gharib, hadha sunni wa hadha sunni, hadha salafi wa hadha salafi. Ajaban li gharib, ajaban li gharib, yatashajaru ma'a gharib wal adu aduwuhuma mumsikum bisilah. Ajabu, ajabu iliyoje hii, ajabu iliyoje ya mtu gharib anazozana na mtu gharib biatfahil asbab. Gharib yatashajaru ma'a gharib wal adu aduwuhuma, na adui ni adui yao yuko pembeni amekamata silaha. Gharib ma'a gharib, sunni ma'a sunni, salafi ma'a salafi. Ukhuwa tasir urdatan للتخاصم والتهاجر والتقاتل والتدابر، بل hupelekea kwenye atafsik, kufisikishana kwamba yule ni fasik, bal at-tabdi' kwa sababu ambazo si sababu, bal wa akbaru minhu wal iyadhu billah at-takfir. Udugu wetu ukingwe na mambo haya. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi katika Majmu' al-Fatawa, anasema walau kana kullama ikhtalafa muslimani fi shay'in tahajara, walau kana kullama Ikhtalafa muslimani fi shay'in tahajara lam yabqa lilmuslimin ismatun wala ukhuwa. Haya maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema lau ikitokea kwamba kila pale ambapo watatofautiana Waislamu wawili fi shay'in, kwenye jambo lolote, tahajara, wanahamana, jambo kidogo wamehamana, jambo kidogo wametetana, anasema lam yabqa lilmuslimin isma wala ukhuwa, Waislamu hawatobakiwa na mshikamano waliotakiwa na Allah wawe nao kwenye Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala ukhuwa, wala hautobaki kwao ule udugu ambao Allah ameutaja kwenye Qur'an, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum walhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, udugu huu wa kiimani una yake ambayo huyapembejea. Udugu huu nayo ambayo wameyataja ahlul ilm, awe kila muslim kwa ndugu yake muslim, ambapo atabainishiwa na ataelekezwa kunako haki na usawa, arejee nyuma, arejee nyuma. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih. Na hili ni imarisho lahu udugu wa kiiman, kwamba ayuha almuslim, akikubainishia akhuka almuslim shay'an min az-zalal tafrahu bih wa tashkuruhu, ufurahie na umshukuru kwa kuwa amekuelekeza kunako ya sawa. Amesema al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abd al-Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi An-Najdi, Najd al-Hijaz, rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema wa ana ushhidu Allah wa malaikatahu wa ushhidukum ala dini Allah wa rasulihi anni muttabi'un li ahli al-ilm وما غاب عني من الحق وأخطأت فيه فبينوا لي وأنا أشهد الله أني أقبل على الرأس والعين والرجوع إلى الحق خير من التمادي في الباطل. Anasema mimi namshuhudisha Allah na malaika wake, na nakufanya nyinyi kuwa ni mashuhuda juu ya dini ya Allah na mtume wake, ya kwamba mimi nawafuata wanawazuoni, na pale mahala ambapo mimi nimepitwa na haki, sikuielewa, sikuifahamu, mahala ambapo nimekosea, bayinuli, nibainishieni mahala hapo, bayinuli. Wa ana ushidu Allah, na mimi namshuhudisha Allah ya kwamba nitakubali ala rasi wal ain, na kurejea katika haki ni bora kuliko kuendelea katika batili. Yanamaanisha maneno haya ya huyu al-Imam al-Azim kwamba yoyote ambaye atakuwa ni arjahu aqlan wa aqwa fi ad-din wa a'zama ittihaman li nafsihi, yeyote yule ambaye atakuwa ana akili timamu na ana nguvu katika dini, wa a'la mansab, ana daraja na nafasi ya juu, naam, anakuwa a'zam ittihaman li nafsihi, anatakiwa awe na tabia ya kuituhumu nafsi yake kwamba huenda anakosea, huenda sikunadi saada katika suala hili, huenda kadha. Hawa ni maimam wanayasema haya, maimam wakubwa, na mkubwa wao ni Umar al-Faruq al-Akbar radiyallahu ta'ala anhu. Anasema rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi, Allah amrehemu yeyote ambaye ataniletea hadia ya aibu zangu na kasoro zangu. Anaituhumu nafsi yake Umar. Mwenye akili timamu hajiaminishi, la, anaituhumu nafsi kwamba huenda nimekosea kwenye hili, alafu anarejea katika haki. Hawa ni maimam. Abdul Ghani Al-Azdi Al-Misri, muhaddith ad-diyar al-Misriya, anasema kama alivyotaja al-Imam al-Baghdadi katika tarikh Baghdad, anasema lamma radattu ala Abi Abdillah al-Hakim al-awham allati fi al-madkhal ba'atha ilayya yashkuruni wa yad'u li fa'alimtu annahu rajulun 'aqilun. Anasema Abdul Ghani Al-Azdi rahimahullahu ta'ala, nilipo mjibu Imamu Abu Abdullah al-Hakim An-Naisaburi na kumkosoa juu ya makosa yake yaliyokuwepo kwenye kitabu Al-Madkhal ila Sahih, kumkosoa kwa kuandika kitabu cha bainisha makosa ya Abu Abdullah al-Hakim An-Naisaburi, anasema Abdul Ghani, ba'atha ilayya yashkuruni, akanitumia barua akinishukuru, wayad'u li, na akiniombea dua, fa'alimtu annahu rajulun aqil, nikaelewa kwamba Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi ni mtu mwenye akili timamu. Haya ni katika ambayo huchunga huu ndugu wetu, kwamba tunapoletewa kadhaya, tunapoambiwa jambo, tunaponasihiwa na mashekhe zetu wakadha wakadha, tunanasihika, tunarejea katika haki. Naam, na unamwombea dua aliyekubainishia. Naam, lakini kadhalik katika yale ambayo huchunga haya, huchunga neema hii al-ukhuwa al-imaniya. Naam, adamu at-ta'abbud bil khilaf, adamu at-ta'abbud bil khilaf, kutoshupalia, in sahha at-ta'bir, kutoshupalia mambo ya tofauti na khilaf, kwamba ikawa daidana yetu ni khilaf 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 khilaf. Amesema hili, sikumwafi kwenye hilo, nimemkhalif, nimemfanyia tahajur na taqatu. At-ta'abbud bil khilaf jarima, kushupalia khilaf za ahlu sunna wao kwa wao, ukalishikilia bango jambo hilo ni jarima, ni kosa. Masahaba wa Mtume radhiallahu anhum ma kanu yafaluna dhalik, hawakuwa wakilifanya hilo jambo. Wa idha ikhtalafu, na wanapotofautiana masahaba as-salafu salih, kana Allah yaqi sharra dhalika al-ikhtilaf bisababi ikhlasihim fi talab al-haq. Allah subhanahu anakinga shari ya ile ikhtilaf kwa sababu ya makusudio yao mema, hawadhamirii hayo mabaya yatakayoleta khilaf baina yao, hawana dhamira hiyo. Huyu dhamira yake njema, yule dhamira yake njema. Allah anakinga shari ya ikhtilaf. Lakini sisi wa leo tuko kinyume na as-salafu salih, kwamba mtu anataka kabisa afanye hilo jambo kwa dhamira ovu, kwa nia chafu, kutofautisha baina almu'minin almuwahhidin as-salafiyin min tariq al-kadhib wal-ghish wal-khidaa wat-talbis. وهذه مسالك أهل التحزب ومن طرق الشيطان. Haya hayafai ayuha almuslimun. Sisi tumesoma ikhtilafu za masahaba, tunaona ikhtilafu zao, alafu angalia Allah alivyokinga shari ya ikhtilaf kwa sababu ya ikhlas ya kila mmoja wao, kinyume na sisi wa leo tulivyo. Saqifa Bani Saida, ya laha min mawqi'ah, ya lahu min mawqif hadatha lisahaba ba'da mauti an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Saqifa Bani Saida, amefariki Rasul alayhi salatu wasalam, wamekutana al-Ansar kwenye Saqifa ya Bani Saida, kwenye ukumbi wa Bani Saida. Bani Saida ni tumbo katika Makhazraj. Wakamkusanyikia Saad ibn Ubada Sayyidul Khazraj radhiyallahu ta'ala anhu.
Wakapeana uongozi, wakasema sisi ndio maamiri, sisi ni maamir na wale wa Maka wawe ni maamir. Habari ikamfikia Umar, ikamfikia Abu Bakr Siddiq, wakaja kwenye Saqifa wakaambiwa minna amir wa minkum amir. Kwa maansari apatikane kiongozi na kwa muhajirina apatikane kadhalika amir. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akawaambia nahnu al-umara wa antum al-wuzara, sisi ndio viongozi na nyinyi ni wasaidizi. Akasema Hubab ibn al-Mundhir, la wallahi la nafal, hapana, na apa kwa Allah hatuwezi kulikubali hilo, sisi ni maamir na nyinyi ni maamiri kadhalik. Abu Bakar akasema la, lakini al-umara wa antum al-wuzara, sisi ni maamiri nyinyi ni wasaidizi. Lakini wote hawa wanataka haki, wote wana ikhlas kwenye kuitaka haki. Allah anakinga shari ya ikhtilaf bisababi ikhlasihim fi talab alhaq. Anabainishiwa fadhila za Makuraish, wanarudi nyuma. Umar anaambiwa na Abu Bakar, ubsut yadak falubayi'ak, kunjua mkono wako nikupe bai'a. Mpe bai'a, ape bai'a Abu Ubaida. Mpaka mwisho wakakubaliana juu ya fadhila za Abu Bakar, wakampa bai'a Abu Bakri. Mpaka akaja akasema Umar, inna bai'ata Abi Bakr kanat falta waqa Allahu sharraha. Allah akakinga shari ya ile ikhtilaf iliyotokea baina sahaba, ikhlas zao kwenye kuitafuta haki. Soma kwenye tarikh, soma utakuta wamekhtalifiana wapi wamzike Rasul alayhi salatu wassalam, kama alivyotaja Imam Tirmidhi hadithi ya Aisha, lamma qubida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ikhtalafu fi dafnihi, alipofishwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam wametofautiana wapi azikwe. Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu, sami'tu min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam shay'an ma nasituhu, qal inna Allah la yaqbidu nabiyyan illa fi al-mawdi' alladhi yuhibbu an yudfana fihi fadafanuhu fi mawdi' firashihi. Nasema Abu Bakr kwamba Rasul alayhi salatu wassalam amesema maneno siyasahau, alisema Allah subhanahu wa ta'ala anapomchukua mtume wake hamchukui ila kwenye sehemu ambayo yeye Allah anapenda mtume wake huyo au nabii wake huyo azikwe hapo. Kwa hiyo khilaf ikaondoka, ikhtilaf kwamba wapi, wale tusema tumpelekeni Baqi, wale sema tufanyeni kadha, ikaondoka kwa sababu wote wana ikhlas fi talabil haq na wanakubali kwa nas wahid kutoka kwenye sharia, iwe nasi ya Qur'an au iwe nasi ya hadith, khilaf imeondoka. Kadhalika Umar na Abu Bakr Siddiq, baada ya kupewa bai'a Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, wakaritadi walioritadi katika Waarabu, wakaritadi walioritadi katika mabedui, wakaacha sala na wakagoma kutoa zaka baadhi yao, wengine wakasali ila wakagoma kutoa zaka. Kwa nini? Kwa shubha waliopambiwa na shaitan kwamba zaka anapewa Muhammad alayhi salatu wassalam, amekufa Rasul, hapewi zaka mtu. Allah anasema khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Haya maneno anaambiwa Rasul, wewe Abu Bakar sio Rasul. Wakajibiwa na masahaba kwamba Allah huyo huyo ndiye aliyesema kul huwa Allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul ya ayyuhal kafirun, afakana lahu wahdahu. Hili lilikuwa maalumu pia kwa mtume. Almuhim, Umar ibn al-Khattab hakuonelea ni sawa Abu Bakar apambane na awaue hawa. Akamwambia Abu Bakr Siddiq, kaifa tuqatilu an-nas, vipi unapambana na watu wamesema la ilaha illa Allah, na Rasul amesema umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, faman qalaha faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Wapambanaje na watu hawa? Wawauaje watu hawa wametamka kalimatu tauhid? Akasema Abu Bakar Siddiq, Wallahi law qatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakah fa inna az-zakata haqqul mal. Wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunaha li rasulillah sallallahu alayhi wasallam laqataltuhum ala man'iha. Na kwenye riwaya law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu li rasulillah laqataltuhum ala man'ihi. Wallahi nitapambana na ikibidi kumuua nitamuua kila ambaye atatofautisha baina ya sala na zaka. Zaka ni haki ya mali, haki ya Allah katika mali. Wallahi wakininyima anaqan, kitoto cha mbuzi cha kike ambacho walikuwa wakikipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikitokea zaka yao ilikuwa ni hii anaq al-untha min al-ma'z, wallahi nitapambana nao juu ya kunizuilia kunipa anaq. Anasema Umar, nikaona anna Allah azza wa jalla qad sharaha sadra Abi Bakr lilqital fa'araftu annahu alhaq, kwamba Allah amekitanua kifua cha Abu Bakri na amekipa wasaa kifua cha Abu Bakri kione kwamba hii ndiyo haki, nikaelewa kwamba hii ndiyo haki. Akarudi nyuma Umar. Mtofautiana masahaba, khilafu ziko nyingi. Fatima na Abu Bakr Siddiq, huyu Umar na huyu Abu Bakar kwenye masaili mengine. Amekufa Rasul, wengine wanasema mtume hajakufa, lakini kila mmoja hakukusudia baya, hajakufa na anaapa juu, wallahi ma mata Rasulullah, wallahi mtume hajafa, wala yab'athannahu Allah wala yaqta'anna aydi rijalin wa arjulahum. Mtume hakufa, na wallahi atarudi Rasul alayhi salatu wassalam, wallahi atakuja kuwakata miguu watu na mikono yao wale waliotangaza juu ya kifo chake. Hawa masahaba, huyu sahaba mkubwa Umar, yapi yamewapelekea haya? Ni mapenzi yao kwa Rasul alayhi salatu wassalam, ambao hawakutumai kuishi kwenye mgongo wa ardhi ya Madina bidone pasi na Rasul alayhi salatu wassalam. Hawakutumai jambo hilo. Naam, walimpenda. Kila Muislam kana yuhibbu, alikuwa akimpenda akthara min mahabbati nafsi, kuliko anavyoipenda nafsi yake, allati taskunu baina jambaihi. Naam, kwa nini lisiwe hilo? Kwa nini lisiwe hilo kwa Rasul na hali yao hawa masahaba kama anavyoisimulia adhimul qaryatain Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, Sayyid Thaqif, kiwaambia watu wake, ay qaum, ay qaum, laqad wafattu ila al-muluk, wafattu ila Kisra wa Kaisara wan Najashi. Enyi watu wangu Makuraish, mimi nimewaendea wafalme, nimemwendea Kisra kule Persia, nimemwendea Kaisar, nimemwendea Najashi. Wallahi ma raaitu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammad Muhammada. Sijawahipo kumuona mfalme ambaye anatukuzwa na watu wake mithili ya watu wa Muhammad wanavyomtukuza Muhammad. Wallahi in yatanakhamu nukhama, wallahi ikitokea kama Muhammad ametema kohozi, illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jasadahu. Kohozi linaanguka mkononi mwa sahaba, anajipakaa kohozi lile usoni mwake, anajipakaa kohozi lile mwilini mwake. Wa in amarahum ibtadaru amra, na akiwaamrisha hufanya haraka kutekeleza amri yake. Wa idha tawaddaa, na anapotawadha Muhammad, iktatalu ala wudu'i, hugombania yale maji yake ya udhu. Urwa anawahadithia kufaru Quraish aliyoyaona mahala pa Hudaybiyah. Hawa ndio wanaosema hakufa mtume wa Allah. Hawa ndio wanaosema kama alivyosema Urwa ibn Mas'ud, walikuwa hawa masahaba idha takallama, akizungumza Rasul, khafadhu aswatahum inda, sauti zao zinakuwa chini mbele ya sauti yake. Wama yuhidduna ilayhi an-nadhara ta'dhiman lah, na wala hawamtazami kwa kumkodolea macho.
Wakitazama kumtazama Rasul ni utazamaji wa kuibaiba, hawamkodolei ta'dhiman lah, kwa hali ya kumtukuza na kumuadhimisha. Huyu wanasema hakufa, huyu ambaye waliumia masahaba juu ya kifo chake. Naam, Hassan bin Thabit Al-Ansari, shairu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, anasema ma balu ainika la tanamu kaannama kuhilat maaqiha bikuhli al-armadi jaza'an lilmahdi asbaha thawiya ya khayra man wati'a al-hasa la tab'udi jambi yaqika at-turba lahfi laitani غيبت قبلك في بقيع الغرقد فظللت بعد وفاته متبلدا متلددا يا ليتني لم أولد أقيم بعدك بالمدينة بينهم يا ليتني سبحت سم الأسود. Hawa anatamani azikwe kabla ya Rasul, anatamani ile siku ya Jumatatu asubuhi yake kabla ya kufariki angepewa sumu ya nyoka mweusi akafilia mbali. Hawa kina Anas ibn Malik wanaosema ameingia Rasul Madina, fa adaa minha kullu shay, kila kitu kikatoa mwangaza. Tulipomzika Rasul alayhi salatu wasalam, adlama minha kullu shay. Hawa Umar asema mama ta Rasulullah, lakini anapewa aya anarudi nyuma, anasomewa aya na Abu Bakar Siddiq, huku alikuwa Umar ameshika panga na kuahidi ataua atakayesema Rasul amekufa. Ayuhal halif ala rislik, ewe muapaji taratibu. Ayuha nasu man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut innaka mayyitun wa innahum mayyitun وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. آية za mwingi Umar anaacha maneno yake. Hawa ndio masahaba, wana khilafu zao, tunajifunza kutoka kwenye khilafu zao kwamba wao lengo lao ni kitabullah wa sunnatu rasuli, njia yao taatullahi wa taatu rasulihi alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakikhtalifiana, wakirejeshwa huku wanarejea. Sisi ni wasalaf na hawa ni viongozi wetu kwenye salafia. Tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bil kirami falahu. Akhiran ayuha almuslimun, raqaitu hadha alminbar wa ala matnihi biamri min ash-shaykh, ولولا أن الشيخ طلب مني أن أخطب لما خطبت، فإن من يأتي إلى هذه القلعة إنما يأتي زائرا متلقيا مستفيدا لما نعلم من الخير الكثير الذي من الله به على شيخنا وأنعم به عليه. ثم الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يبارك في الشيخ وفي عمره وفي مجهوداته الجبارة الدعوية، وأن يبعد عني وعنه أصحاب القلاقل والفتن. Atuepushie sisi na yeye watu wa qalaqil, watu wa fitan ambao wanaharibu kwa kiasi kikubwa kabisa. Tumuomba Allah atuepushe sisi na yeye na sair duat as-salafiyin wa sair al-mashayikh as-salafiyin fi hadhihi al-bilad wa fi ghairiha, atuepushie bitanata su ambao malengo yao si mema, ya ima tunafahamu au hatuwafahamu. Kila mwenye dhamira mbaya na kuporomoka kwa salafia wasalafiyin, kuwaharibu maduat wao kwa wao kwa malengo yake mabaya, malengo yake has. Tabbalaka tabbalaka mudabbir aludwan. Allah kuongoze, simkusudii mtu fulani, ila hii ni dua kwa madhara tunayoyapata kwenye mipasuko ya sufufu. Kwa kama wako watu wanadabbir, Allah maahu, wako na Mola wao. Hakuna ninayemkusudia hapa kwenye haya maneno, ila kama yuko ambaye ana dhamira chafu hii, malengo mabaya haya, apasue hii kheri ya mshikamano wa maduati.
Mashekhe na wanafunzi wao, dhamira yake ikawa ni ovu hii, hafai huyo, haitakii kheri hii jamii ya asalafia fi hadhihi albilad. Billahi alazim, as'alu Allah alazim rabb alarsh alazim an yaghfira lana dhunubana wa khatayana innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi walhamdulillah.